Ambayo tunatoa pesa kama serikali ya kitaifa. Kila mwaka tunaweka pesa karibu bilioni 9 kuleta katika kaunti yenu ya Kilifi. Bilioni 9 hapana pesa kidogo. Na kazi ya kwanza ya pesa ya ugatuzi ni kuhakikisha kwamba kuna chakula. Kazi ya pili kuhakikisha kwamba kuna madawa. Kazi ya tatu ni kuhakikisha kwamba ile basic services ya wananchi hapa mashinani inashughulikiwa. Mambo ya maji ni mambo ya county government, kwa sababu mkisikia kwamba mapesa mabilioni imepotea hapa Kilifi, serikali ya Kilifi lazima iwajibike kuhakikisha kwamba inafanya kazi ile ilipatiwa na wananchi na sio kufuja pesa ya wananchi. Na wale wote ambao wamehusika na hiyo maneno, wale wanaofanya kazi ya uchunguzi, upelelezi, shirika la EACC, la CID, shirika yale mengine ya DPP, wote wahakikishe ya kwamba pesa ya watu wa Kilifi walioiba washikwe na wafungwe.
Pale Kilifi mjini, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna kampuni zaidi ya 3 ama 4, wenyewe wanajulikana. Mtu alifanya kazi ya milioni 3 Ganze, amelipwa mara 10, yani milioni 30. Hiyo kampuni moja, wenyewe wanajulikana. Mtu alichimba kisima Ganze cha milioni 3, amelipwa milioni 100. Hiyo ina haja ya kuzunguka round. Si ashikwe, aulizwe hizi pesa zingine ulilipiwa kazi gani? Sasa mnataka kuzunguka ati oh, kwa sababu mnataka mkirudi Kilifi leo muonekane mlipokuwa Ganze hamkuongea mambo mabaya kuhusu watu fulani. Na tuongee hapa, na siongei kwa sababu mwasikia nasimama ugavana. Yule mtu ambaye anastahili sahihi aeleze watu wa Kilifi pesa ziko wapi ni gavana wa Kilifi, sio mtu mwingine. Kwa sababu kuna vijana wameandikwa kwa ofisi ya gavana. Vijana hawa wanawekewa pesa kila wiki mamilioni. Hakuna kazi waliofanya Ganze wala Gede wala Mtwapa. Pesa hizi wanalipiwa nini?
Shilingi bilioni 1.2 zilipotea juzi. Na sisi tunajua sio hizo pesa peke yake. Kuna pesa nyingi, tukipiga mahesabu ni zaidi ya bilioni 5. Shilingi bilioni 5 zingetosha kuwalisha watu wote wa Kilifi, sio Waganze peke yake, wale ambao wako na bala njaa, Kilifi nzima. Kwa hivyo wakulaumiwa anajulikana, ni serikali ya ugatuzi wa Kilifi. Na hii serikali ya ugatuzi wa Kilifi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, imefika wakati watu wa Kilifi wasimame waseme enough is enough, na sasa tuchukue hatua. Serikali hii imechaguliwa kwa chama cha ODM. Gavana wa hapa ni wa chama cha ODM, si wa Jubilee. Na Jubilee ndio imesimamia watu wa Ganze kuwapa chakula, wakati ambapo pesa ambazo serikali hiyo ya Jubilee imeleta Kilifi zisaidie zimeenda kwa mifuko ya watu. Na mimi nataka kumwambia kiongozi wa hicho chama cha upinzani yule Raila Odinga ambaye anajiona yeye ndio champion wa kupambana na ufisadi. Kama yeye ni champion kweli wa kupambana na ufisadi, aanze na hii Kilifi yake, azungumze. Na hapa sio vile MCAs wamesema ati tumefanya uchunguzi, tunaandika ripoti tumpelekee governor. Governor mwenyewe ndiye ambaye anatakikana aende nyumbani, akae kando, akae kando, uchunguzi ufanywe akiwa yuko kando. Manake tunajua hakuna mtu mdogo yoyote ameiba pesa kama gavana mwenyewe hajui.